Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Katika khutba iliyopita, Ijumaa iliyopita, niligusia mambo yanayohusiana na mwezi wetu huu tulionao, ambapo tukio kubwa lilitokea na nililigusia hasa lile tukio la safari ya Isra na Miraj. Sasa katika kuendeleza mazungumzo yangu nilielezea kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa umma huu. Neema kubwa ambayo umma huu nayo ni kuletwa kwa yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na neema hii ndio nataka nizungumzie kidogo leo. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tunamuita pioneer, ndio mwanzilishi wa hii enzi tunayoita ya kisasa. Ulimwengu huu wa kisasa, yeye ndio aliletwa kuja kuuandaa mazingira yake kama mtume wa mwisho. Ulimwengu wa taaluma, ulimwengu wa maendeleo ya sayansi na teknolojia kama tunavyoelewa leo, Allah subhanahu wa ta'ala alituletea kiongozi, kiongozi ambaye alimuandaa yeye mwenyewe, hasa maandalizi ya kitaaluma, na haya tunayaona katika matukio kadhaa ambayo huwa tunayafanyia kumbukizi kama hizi. Kama wanafunzi wengine tunaowajua, Mwenyezi Mungu alimuandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mbinu zote, theory, practical mpaka study tour, kama nilivyosema Ijumaa iliyopita. Kithiori alikuwa anamtuma Jibril alayhi salam moja kwa moja anakwenda kumpa darsa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tangu alipopewa amri ya Iqra, soma. Na kila alipokuwa akifundishwa basi alikuwa anatekeleza mafundisho hayo na anatekeleza ili wale wanaokuja katika huo ulimwengu wanaoandaa wawe ni watu wa matendo. Kwa hiyo ilibidi aanze yeye kutenda kama uswa, kigezo. Kwa hiyo mtume practical yake inaonekana katika matukio mbalimbali. Mtume alifanya dawa na alipata tabu kama watu wa dawa wote watakaoipata. Mtume alihama, ilibidi ahame kwao, hakukaliki. Yote hiyo ni practical, kwamba na sisi itabidi itafika wakati mtu lazima ufanye hijra. Mtume alipambana vita na sehemu kubwa yeye mwenyewe alikuwa jemedari. Mengi yalitokea, lakini kikubwa alisema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia njema. Practical yake ipo katika tabia zake njema. Mtume alikuwa na tabia njema ambazo inabidi sisi tumuige. Mwezi huu au mwezi kama huu ndio ikaja ile study tour, safari ya kielimu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema alimpeleka mja wake kutoka Masjidil Haram mpaka Masjidil Aqsa, na lengo ilikuwa ni kumuonyesha katika aya zetu. Mtume anaenda kuonyeshwa. Safari hii ilikuwa ya kisayansi sana, kwa sababu mtume huyu ndio alikuwa ni pioneer wa ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Hata mambo yake yamekaa kisayansi sayansi tu. Sasa safari hii ilikuwa ni ya kisayansi sana, niligusia Ijumaa iliyopita. Safari hii ilianza na operation. Safari hii ilianza na operation, heart surgery. Jibril alayhi salam alishuka akampasua mtume. Operation ya kwanza inafanyika. Sasa hivi operation kwetu ni kitu cha kawaida, watu wanapasua moyo wanauweka hapa pembeni. Hayo alianzishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwenyewe anasema katika hadithi, basi ukatolewa moyo wangu, Jibril akaukosha sijui na maji gani, hadithi inajulikana, alafu akaurudisha. Ni kwa nini alifanyiwa hivyo? Imamu amegusia hapa, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, hakika tutakuteremshia kauli nzito. Qur'ani ni nzito. Kagusia hapa imamu wangu, ingeshushwa kwenye majabali angepasuka pasuka, inakwenda kukaa kwenye moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hatuelewi ile surgery ilikuwa ya nini, lakini kwa sababu anapelekwa kwenye study tour, anakwenda kupata mambo mazito. Moyo wake ilibidi utengenezwe, uhimili mikiki mikiki. Lakini safari ile ilikuwa ni ya spidi ya umeme. Wenzetu wakati ule wasingemuelewa Mtume. Mimi siwalaumu sana wale waliokuwa wanabisha, lakini mtu wa leo akibisha, mtu wa leo ambaye anaelewa dhana ya mwendo kasi na spidi ya umeme, mpaka nikakwambia mnyama mwenyewe aliyempanda anaitwa Burak, ambayo asili yake ni barak, umeme. Hiyo ilikuwa spidi ya umeme, kwamba wewe tunakuandaa katika ulimwengu ambao kutakuwa na watu wanauchanachana mwili wa binadamu kama mchezo, unachanwa wewe kwanza. Tunaandaa ulimwengu ambao utakuwa mambo yote ni spidi, spidi utaanza nayo wewe. Kwa hiyo alitoka kutoka Masjidil Haram mpaka Baiti al-Muqaddas. Pale ikaja safari nyingine ambayo hiyo ndio kiboko ya vyote, space journey, safari ya anga. Binadamu sasa hivi wanakwenda angani. Ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, enyi jamii ya majini na watu, ikiwa mtaweza kupenya katika mipaka ya mbingu na mipaka ya ardhi, penyeni, isipokuwa hamwezi kupenya mpaka mpewe sultani, mpewe uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ulimwengu huu watu wamekwenda mpaka kwenye mwezi. Warusi wanarusha vyombo, Sputnik ilikuwa ya kwanza kwenda huko, watu wanakwenda kwenye space. Huu ndio ulimwengu alikuwa anauandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alianza yeye ulimwengu wa electronics, vitu vya mbali vinakuja unaviona sasa hivi, mambo yanayotokea mbali yanakuja unayaona hapa, kuna vyombo kama hivi. Huu ndio ulimwengu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tayari hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alishasema sanurihim ayatina fil afaq hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonyesha aya zetu kutoka masafa ya mbali mpaka idhihirike kwao kwamba haya tunayokuambia wewe Muhammad ni haki. Leo unaona vitu unaletewa, mambo yanatokea mbali, unaona pale. Alianza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hii. Aliporudi, watu walipokuwa wanambishia, akaulizwa swali, huo msikiti uliokwenda tuambie, wanajua hajawahi kwenda, tuambie ukoje. Mtume kidogo akashtuka, nitawaambia vipi? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea picha mwenyewe. Mtume anasema ikaja taswira mbele yangu, nikawa nauona msikiti, wao wenzangu hauoni, mimi nauona, TV yangu peke yangu hii. Nikawa nawaambia huku kuko hivi, huku kuko vile, huku wakawa wanashangaa tu, ni kweli kabisa anayosema mambo haya. TV yake nikawaambia ilikuwa haina chogo wala haiko flati wala haina cha kusimamia, yani ilikuwa tu picha imekuja hapo. Na ndio huo ulimwengu unaokuja mbeleni, tunaambiwa kwamba watu wana design Television ambayo hakuna kitu hapa, yani wewe utaona tu picha inakuja hapa kama mtu kasimama mbele yako, ndio inayokuja labda miaka 10 ijayo. Tunakwenda namna hiyo. Ni ulimwengu ambao kauandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume huyu ambaye wewe umebahatika kuwa kiongozi wako ametuletea mambo mawili. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Amekuja na mambo mawili, muongozo na dini ya kweli, ili dini hii, mfumo huu wa maisha uwe juu, ushinde mifumo mingine yote ya maisha. Mtume huyu aliyekuja kuandaa mazingira ya sasa hivi ya modern age, mazingira ambayo tunayaona leo. Mwenyezi Mungu amefunua siri zake, watu wana taaluma za ajabu, watu wana ilmu kweli kweli. Mtume anaanza na amri ya kusoma kwa sababu anaandaa ulimwengu wa kisomi. Atakayeenea vizuri katika ulimwengu ule huo ni yule ambaye atatafuta elimu, atasoma. Na kweli ulimwengu leo unaendeshwa na wasomi. Hile niligusia, wasomi ndio wanaendesha dunia ya leo, na msomi ni msomi tu, awe mu'min asiwe mu'min. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawafanani wanaojua na wasiojua. Mtu akishasoma hata kama ana tabia za kishetani, basi umpati hata kutawala tu, na utamfuata, utamuhitaji, utamuhitaji tu. Utaumwa, utakwenda kwa msomi daktari, tena utamkuta mlevi ananuka pombe, lakini anakuambia njoo nikutibu, na anakutibu. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ndio maana nyinyi Waislamu wenye imani mkatakiwa sasa ile elimu muitawale nyie. Kuna mambo ambayo yamegunduliwa leo waliopita hawakuyagundua. Mpaka kuna aya Waislamu zinasomwa leo unashangaa, hivi wale wa wakati ule walielewaje aya hii? Walielewa vipi? Wa wakati ule walielewa vipi? Ukweli wa aya hizo unakuja kugunduliwa leo. Wanasayansi wengi leo wanagundua vitu alafu wanaambiwa mbona hiyo ilishasemwa katika Qur'ani, mbona ilishasemwa katika Qur'ani. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anatujua vizuri. Anasema sasa huo ulimwengu unaoandaa wa mwisho, watu watafunuliwa maelimu ya ajabu, vitu vya ajabu. Kama ni mshamba basi unabaki unashangaa shangaa tu. Na ndivyo ilivyo dunia sasa hivi, ina washamba kweli kweli. Washamba wamejaa wanapapatika na madude haya. Lakini unaambiwa lazima uwe mu'min. Ukishakuwa mu'min, ukijua mambo haya anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako unatulia, wala upapatiki na dunia hii. Na ndio tunatakiwa tutengeneze kizazi cha namna hiyo. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Qur'ani haieleweki, na haieleweki kwa sababu tunaiangalia kibubusa. Ukitaka kuielewa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na elimu na ushahidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waliya'lama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbik, na ili waelewe wale ambao wamepewa elimu kwamba haya maneno ni ya kweli kutoka kwa Mola wako, fayu'minu bihi, na wayaamini, na vile vile nyoyo zao zipate kutulia. Katika aya nyingine kadhaa Mwenyezi Mungu huwa anatuambia, anamalizia aya zake kwa kusema inna fi dhalika la ayatin lilalimin, hakika katika hayo kuna dalili kwa wenye elimu. Wenye elimu ndio wataona. Ukimsomea mtu aya, kwa sababu ana elimu, kasoma maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye ana elimu alafu akusoma vitu vya Mwenyezi Mungu. Elimu zote ni za Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukasema Waislamu, unakuta mtoto anafundishwa, mimi ustadhi namweka mtoto hapa namfundisha inna inna fi khalqi fi khalqi samawati samawati wal ardi wal ardi, anarudia tu wakhtilafi laili, anakosea hapo, badala ya khe anaweka he, wakhtilafi laili, konzi, sema khe hapo, khe khe, basi atapigwa makonzi mpaka anaenda nyumbani anachukua mazoezi ya khe, yuko barabarani kha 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 khe mpaka haiwezi.
Kesho anakuja hapa, hebu soma nilivyokufundisha jana. Anasoma vizuri, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Aya hii inasema hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana kuna aya kule kwa watu wenye akili. Huyu mtoto simpi tafsiri wala simpi nini, nimemfundisha Kiarabu ambacho hata maana yake hajui. Anatoka kesho anaenda shule hiyo inaitwa ya Kizungu. Anafika kule anamkuta mwalimu. Tena mwalimu wenyewe inawezekana wa kike na kisketi chake. Amekuja pale na matufe na tochi, anamwambia mwanafunzi wangu, leo tutawafundisha jinsi usiku na mchana unavyoingia. Sasa hili tufe ndio mfano wa dunia. Unaona linavyozunguka ndio dunia inavyozunguka. Na hii tochi ndio jua. Jua likiwaka ndio tochi nimeiwasha hapa, ilipomulika ndio mchana. Huku ambako mwanga haujafika ndio usiku. Dunia ikizunguka, wale waliokuwa kwenye usiku wanakuja kwenye mchana, waliokuwa kwenye mchana wanarudi kwenye usiku. Hivi ndivyo ambavyo usiku na mchana vinavyoingia. Mmenielewa wanangu? Mwalimu Magdalena anashuka nyanga pale. Sasa nasema ni nani amemueleza vizuri sana mwanafunzi huyu mambo ya Mwenyezi Mungu? Ni mimi niliyokuwa nasisitiza he, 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 au ni yule mwalimu Magdalena aliyeeleza ya Mwenyezi Mungu hapa mpaka mtoto akaelewa nini? Sasa kizaazaa huku nimempa, sijampa tafsiri, na kule anafundishwa wala haambiwi kama ni ya Mwenyezi Mungu. Sana sana ataambiwa ya mzungu. Akitoka hapo anajua ni mzungu ndio mwenye mambo yake, matufe yale manini. Hapo ndio inakatika kabisa mawasiliano. Huyu mtoto anasoma lakini mawasiliano na Mwenyezi Mungu yamekatwa. Akitoka hapo hana alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Hana alhamdulillah, sifa anastahili kusifiwa Mwenyezi Mungu. Yeye atatoka hapo na alhamdulillah mzungu. Wazungu hatuwawezi. Dunia ya Mungu, lakini vitu vya mzungu ndio watu wanasema hivi, wamefunikwa. Mwenyezi Mungu anasema wayara alladhina utul ilma alladhi unzila ilaika min rabbika huwa alhaq wayahdi ila siratil azizil hamid. Na wanaona wale waliopewa elimu, wanaona waliopewa taaluma, wanaona waliopewa ujuzi kwamba yale tuliyokuteremshia ewe Muhammad ni kweli na yanaongoza katika njia ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye kusifiwa. Sura 7, sura 34 aya 6. Kwa hiyo ili kuielewa vizuri Qur'ani na tuifanyie kazi, prerequisite ni kuangalia ulimwengu wa Mwenyezi Mungu ambao siku zote anatuambia tuwe tunauangalia. Waislamu, Qur'ani hii ni mwongozo. Mwongozo sisi walimu huwa tunauita syllabus. Mimi nikiingia kwenda kufundisha huwa napewa syllabus. Huu ndio mwongozo wa kufundisha. Syllabus haielezi kila kitu ambacho unatakiwa uingie nacho darasani. Kwa hiyo ni juu yako kutafuta. Kwa hiyo ndio Qur'ani ilivyo. Qur'an ni revised version ya syllabus. Syllabus hizi zimeteremshwa kwa manabii. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha syllabus yake inaitwa Zabur kwa Nabii Daudi alayhi salam. Ikaja syllabus inaitwa At-Taurat kwa Nabii Musa alayhi salam. Syllabus hiyo ikaja Nabii Isa alayhi salam akapewa syllabus yake inaitwa Injili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa syllabus ambayo inachanganya vyote vinne. Syllabus ya Mtume ambayo ndio Qur'ani ina mambo manne: Zaburi, Taurati, utakuta vipengele vyake vimechujwa vinavyokufaa wewe dunia ya leo. Vya Zaburi vimo, vya Taurati vimo, vya Injili muhimu vinavyoendana na dunia hii vimo, halafu ikaongezeka Furqan, upambanuzi, criterion tunaita. Hii ndio inapambanua sasa. Hapa ndio Mungu anakamilisha silabasi yake. Vyote vinne vipo, mkusanyiko wote huu ndio ukaitwa Al-Qur'an Al-Azim, hudan linnas. Na ninaposema syllabus, nasema mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema kama hii Qur'an kungekuwa na miti Miti yote hii ya dunia unayoijua ingekuwa ndio kalamu. Miti yote, mamisitu yote ingekuwa ndio kalamu. Na bahari hizi unazozijua uongeze 7 zingekuwa ndio wino. Basi kalamu hizo zingekwisha na wino huo ungekauka, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu yangekuwa hayajaisha. Angealeta maneno hayo, tunasema msikiti, basi huu msikiti labda ndio ingekuwa Qur'ani yenyewe. Maana yake sijui tungeweka wapi Qur'an kubwa, lakini ameiweka ikawa inakuongoza tu. Inakuongoza vipi? Sikiliza maswali Mwenyezi Mungu anavyokupa. Ndio maana katika ile aya niliyosema anasema inna fi dhalika la ayatin, aya ziko huko. Kuna aya za kwenye Qur'ani zinakuongoza kwenye aya za kwenye mazingira. Kuna aya ukiliangalia jua, kuna aya ukiangalia nyota, kuna aya ukiangalia miti, kuna aya ukiangalia usiku na mchana, kuna aya kwenye nafsi zenu. La ayatin, la ayatin, la ayati. Aya hizo huko hatuzioni kwa sababu amri ya Iqra hatuifuati. Mungu anakuuliza maswali manne. Afara'aitum ma tumnun, hamuoni kile mnachokitona? Hapa anaelezea manii. Hamuoni, hamkai mkaangalia yale mnayomwaga manii. Hebu angalieni. Hili swala la kisayansi sana. Mimi siwezi nikamuuliza mtu nimemfuata, wewe uone manii unayomwaga, ukafikiria ataona na mtukana. Hata mtume mwenyewe asingeweza kumfuata mtu. Angalia manii hapo, nikishaangalia inakuwaje wewe vipi? Lakini kwa sababu ni Mwenyezi Mungu anasema afara'aitum ma tumnun, kile mnachokimwaga hamkioni. A antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, nyinyi ndio mnaokiumba au ni sisi ndio tunakiumba? Angalia hii takhluqunahu ni continuous, manake wewe ukishatoa tu Mungu anaanza kuumba hapo. Kisha kiumba kimekaa kwenye mgongo wako, ukishakitoa Mungu anaanza kuumba. Nitaielezea vizuri. Swali la pili katika aya hiyo hiyo, hii ni Suratul Waqi'a, anza aya 57 kwa wale wanaopenda reference. Soma haya maswali ujiulize vizuri. Afara'aitum ma tahruthun, hamuoni mnachokipanda? Wewe unachukua mbegu tu, punje ya harage unaitupa, unaenda zako, unasubiri Mwenyezi Mungu alete maji yake, alafu yenyewe inaota, inajiotea. Sasa anakuambia kile mnachokipanda mnakiona. Very scientific. Mtu ambaye hana taaluma hawezi akaelewa aya hii. Na taaluma sio lazima ufike chuo kikuu, wala sio uende shule za kizungu. Taaluma kwa sababu wewe ni mkulima, una taaluma, angalia alafu ujiulize maswali. Germination inapotokea, germination, wataalamu wamesoma mambo hayo. Kwa hiyo aya hiyo anaielewa vizuri sana. Swali jingine katika aya hiyo hiyo, afara'aitumul ma'a alladhi tashrabun, hamuoni maji ambayo mnayanywa? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, hivi ni nyie ndio mnayateremsha kutoka pale kwenye wingu au ni sisi ndio tunateremsha? Mwenyezi Mungu anauliza, hebu angalieni. Halafu hakusema maji tu, amesema angalia maji unayoyanywa. Kwa nini? Kuna maji taka, kuna maji ya bahari, kuna maji sijui kwenye nini, maji ya kila aina. Kwa nini amespecify kwenye unayoyanywa? Kwa sababu ni mapya. Shangaa kila siku we unakunywa maji mapya, kila siku maji mapya. Hakuna anayekunywa maji yaliyoogewa hapa, wala maji yaliyofuliwa nguo, wala maji. Kila mtu anataka maji mapya. Haya maji mapya yanatoka wapi? Mwenyezi Mungu anauliza. Umeangalia? Nyie ndio mnayoteremsha hapo. Mtu mwenye kuelewa vizuri ni yule ambaye amesoma mzunguko wa maji, water cycle. Water cycle anazungumziwa vizuri sana katika Qur'ani. Karne ya 7 Mtume anazungumzia water cycle na process zote ambazo mzungu mmoja anaitwa Bernard Palissy amekuja kuelezea miaka 1000 baadaye, na yeye ndio akaambiwa kagundua. Na kuna mambo hiyo, mtu anagundua kanuni ya Mwenyezi Mungu alafu inapewa jina lake. Watoto wetu hawa, kanuni za Allah zipo, ukienda darasani waulize, anaambiwa hii kanuni ya Archimedes, Archimedes principle, hii sijui kanuni ya Newton, hii kanuni ya nani, yani majina ya wazungu. Archimedes wa babu yako ndio aligundua hiyo, ikagundua tu ndio aliumba. Wewe unakuta kanuni za Mwenyezi Mungu, mbona hatuna ugali principle? Aliyegundua ugali. Kanuni za Mwenyezi Mungu kafunua tu, umejua imekuwa ya kwako. Wanapewa majina ya binadamu hao.
badala ya kuambiwa alhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho utakuta afaraaitumun nara lati turun, hivi mnaangalia mnauona moto mnaowasha? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshiun, nyinyi ndio mnayotengeneza miti yake au ni sisi ndio tunayoiumba? Sasa ukiangalia hapo Mungu anataja moto alafu anataja miti. Huwezi kuelewa mpaka usome theory ya moto. Watoto wetu hawazingatii tu, lakini wanasoma mambo ya combustion katika chemistry. Moto unatokeaje? Inflammables. Kwa nini Mwenyezi Mungu anataja moto alafu anataja mti? Huwezi ukatofautisha moto na mti, kwa sababu katika ile aya, swali la kwanza lile, afaraitum ma tahruthun, mnakiona kile mnachokipanda. Angalia mbegu ile mbegu inavyoota, kuna mambo mawili yanatokea. Kuna kitu kimoja kinatokea, kinaenda chini kwenda kuwa mizizi. Hao watoto tunawafundisha, tunawaambia hiyo inaitwa hydrotropism, yani nguvu ya mizizi kwenda chini kutafuta maji, halafu majani na matawi yanakuja juu. Hiyo tunaita phototropism, kwa sababu lazima yaende juu kufuata mwanga wa jua. Mimea inavyoleta majani juu yanatafuta mwanga wa jua uko wapi, na ukiweka kwenye giza hivi, tunawafanyia experiments hawa, ukiweka kwenye giza lazima ule mmea utapinda, mwanga uko wapi. Mwanga wa jua ni muhimu sana kwa hii mimea. Mwenyezi Mungu akikiapiza kitu ujue hicho kitu sio mchezo. Washamsi wa duhaha, na hapa kwa jua na mwanga wake. Mungu huwa anaapiza vitu vyake alivyotengeneza. Wewe utaapa kwa Mwenyezi Mungu, ukitengeneza vitu vyako 1 2 3, kuna kimoja kizuri unasema wallahi kiti hiki nimetengeneza. Mwenyezi Mungu sasa anasema jua, washamsi wa duhaha, haki ya Mungu, jua na mwanga wake, laiti viumbe wangu wangejua. Wajaalna nahara maasha, tukajalia mchana kuwa ndio maisha. Mchana ili jua lingekuwa liwake, sijui ingekuwaje, kungekuwa kuna maji wala mimea hapa. Washamsi wa duhaha. Huyu ndio Muhammad anatuletea maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ule mti ule, kwa nini unalinganishwa na moto? Ule mti unatengeneza chakula. Jamani, miti inapika. Hao watoto tunawafundisha jamani, chakula kinachukuliwa na mizizi, halafu yale majani yanachukua nishati, gesi ya jua inachukuliwa. Ule mmea unatumia ile gesi ya jua kupika chakula chake. Yaani kumbe mmea nao unapika kwa kutumia gesi. Process hiyo inaitwa nini? Inaitwa photosynthesis. Mmea utakuwa, mingine inakuwa mibuyu, mingine nini, na mimea ikishakuwa mikavu imekufa, ile gesi ya jua inakuwa imebaki ndani ya ule mti, ndio ukiwasha hivi mti unawaka. Ni natural gas. Hapa tumevaa majani tu. Hapa kama unataka kuhakikisha, chukua kibiriti alafu washa kwenye nguo chwa, alafu uone itawaka au haiwaki. Gesi tupu mmevaa. Gesi tupu. Nyumba zetu dirisha hayo gesi zimekauka. Ule mti umekauka una gesi pale. Kwa hiyo ndio maana unatumia kuni natural gas, mkaa natural gas, unatokana na mti. Sasa kuna watu watakwambia tuna nishati mbadala. Watu wanasema kuna nishati mbadala. Tunatumia sasa hivi nini? Hakuna nishati ya mbadala wa nini? Kila nishati unayotumia wewe ashajara, mti. Kwa sababu hizo nishati nyingine, angalia Mwenyezi Mungu anasema, kuna aya yake moja, muda umekwenda sana, nitaenda haraka haraka. Anasema mvua inaponyesha mto unafurika, unasomba, yani yale matakataka yale. Unajua mto ukifurika unachukua magogo, mamiti, majani makavu, nini, yote yanapelekwa. Mwenyezi Mungu anasema povu linafurika, lile povu linapotea, na wengine wanatumia povu kutengeneza vitu, watu wanajua kutengeneza madini kutokana na maji, wanaochuja dhahabu wanajua. Lakini Mwenyezi Mungu anasema fama yamkuthu fil ardhi manafi'u linnas, kwa kile kinachobaki katika ardhi ndio kina manufaa ya watu. Sasa waulize wasomi, kinachobaki kwenye ardhi baada ya kufurika mto ni nini? Wanakuambia yale matakataka, mimea, magogo, miti ikishachukuliwa na mto, ule mto haufikishi mzigo baharini. Katika njia ya mto mkubwa huko kuna mapango, yale matakataka yanapelekwa kwenye mapango, huku chini kuna maji yanapita huku watu yaote, underground water. Ndio maana ukichimba kisima unapata maji hapa.
Sasa akifika mahala yanarundikwa, mvua ya mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, mwaka wa 10, miaka 100 yamerundikwa kule mpaka yanazibwa. Sasa joto na gesi na mkandamizo ndio yanageuza yale matakataka yaliyokaa miaka mingi, pengine maelfu na maelfu ya miaka, ndio inabadilika inakuwa fuel. Ndio maana haya mafuta na nini tunaita organic fuel, yanatokana na mabaki ya viumbe vilivyokufa. Sehemu kubwa ni miti. Kwa hiyo ukikuta yale mabaki yamekauka, ndio unapata coal, makaa ya mawe unawasha. Ukikuta yako katika hali ya kimiminika, ndio unapata oil. Oil hiyo ndio unageuza, unatengeneza petroli, unatengeneza diesel, unatengeneza mafuta ya taa, nini, miti ile. Ikiwa matakataka yamekaa kule, kulikuwa yakapumua gesi ikakaa pale imefungia, ndio watu ile gesi, kwa sababu yale mamiti miti yale yashaoza kule, yamepumua ile pale, watu chimba wanapata gesi kama ile tunayoichimba kule Mtwara. Gesi, miti. Kuna mwingine atakwambia tunatumia biogas. Unamuuliza biogas inatokana na mbolea ya wanyama. Sasa mbolea ile ya wanyama, kile kinyesi, walikula nini? Walikula miti. Huwezi ukatoa ukatenganisha mti. A antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un. Watu wenyewe wenye kiongozi wao ambaye amekuja mazingira ya sayansi na teknolojia ndio wako nyuma kwenye kila kitu. Tunajiuliza, nyie mmerogwa kama Wagalatia? Hao ndio wanaulizwa Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Mimi naogopa kusema enyi waumini, nani aliyewaroga nyie? Kila kitu tuko nyuma. Wallahi mimi nikianza kuongea apandisha jazba, nimalize hutuba yangu ya kwanza. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadul muhtadin fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu katikati ya khutba mbili. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume, msamaha unakubaliwa sana kipindi hiki. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Usikum ibadullah wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Na wahusieni tena enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo ninajihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inatakiwa kufanyiwa kazi. Maswali haya manne niliyokuuliza yanatakiwa kufanyiwa kazi. Ni vitu ambavyo huwa natembea nazungumza hasa na vijana kwenda katika shule, wallahi zina impact sana hizi. Angalau tuwape vijana, hata tukifa tumewarithisha, lakini vijana wenyewe wako wapi? Wako wapi? Saa nyingine unafuta vijana uwafundishe, lakini hueleweki Sheikh. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika harakati hizi za kujaribu kuelezea Qur'ani watu kwa mtazamo huu wa leo, mpaka watu wanaona maajabu makubwa. Wapo vijana ambao katika kupitapita kazi ya kufundisha, alhamdulillah, tukuanza leo. Nifanya sana na imamu wangu hapa. Imamu, watu wakiniona hapo wananiona kama mimi mgeni, hawajui kama tumefanya kazi hii. Msikiti wa Mtambani huu na historia nao. Hapa mimi nilikuwa nakaa pale, Mufti Abubakari anakaa hapa. Mufti Abubakari alikuwa anadarasisha hapa. Tulikuwa tunakuja kusoma kwa mufti kabla hajawa mufti. Baadaye tunakwenda shuleni kwa shuleni, tumetengeneza vijana ambao sasa hivi alhamdulillah wanafanya kazi kubwa kuliko sisi. Wanafanya kazi kubwa kuliko sisi. Sasa swala hili labda nitaligusia hapo mwishoni, lakini maswali yanahitaji majibu. Unajibu vipi? Labda niwagusie tu majibu ya swali la kwanza, afara'aitum ma tumnun. Hivyo muangalie kile mnachomwaga.
Kile mnachomimina. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia manii. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, nyinyi ndio mnakiumba. Ukishamwaga tu wewe unasahau. Hakuna anayekwenda kufanya jimai akiwa na nia sasa naenda kutengeneza mtoto. Hamna. Wewe unakwenda kustarehe, usema sasa nawahi tu kutengeneza mtoto, hiyo hamna. Wala hujui kama mtoto atatengenezwa. Ila Mwenyezi Mungu anakuambia tu kile mnachomimina. Kuna hatua 10 ambazo nyinyi mmezipitia. Aya hii na kurudisha, hebu angalia Mwenyezi Mungu anapoumba, aliposema nyinyi ndio mnaokiumba hicho mnachomimina au ni sisi, angalia na kiumbaje. Soma maelezo ambayo yanaendana sawa sawa na wanaotueleza wanasayansi wa leo. Kuna storyline iko hivi. Storyline inaanzia 0. Ukishaweka 0 weka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ndio Mwenyezi Mungu anakuambia hatua zako katika mstari ulionyoka. Kuanzia 0 Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kilipita kipindi kirefu katika wakati binadamu alikuwa si kitu hata chenye kutajwa. Kila mtu anajua hapa ana birthday. Kila mtu anajua ana birthday. Ina maana before birthday you were nothing, ulikuwa upo, hata kutajwa utajwi. Leo unatembea ati nini? Six pack, six pack. Hakuna cha six pack hapa. You were absolutely nothing. Mwenyezi Mungu anakuambia hapa. Ikawaje? Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Hebu mwanadamu angalie ameumbwa na nini, kutokana na nini? Khuliqa mimma dafiq. Namba 1 hii. Ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Maji yanatoka kwa kuchupa, yanaruka, yanaruka mpaka yachochewe, hewa ianze kukusanyika nini, maji nini, alafu yakichomoka yanaruka kama jeti hivi. Mnayajua maji yenyewe. Yakitoka yale yanatoka kwa msisimko. Ndio maana binadamu la takrabu zina hawasikii, wanataka tu yale maji yatoke, wanataka tu yatoke. La takrabu zina, mtu umemkamatia huku, ukimkosa huku basi utamkuta bafuni, sabuni hazikai, ili maji yale yatoke tu. Na hapa ndio nakwambia uelewe ukiondoka katika Ijumaa hii kwamba kuzaliwa bahati, kufa lazima. Ukisoma hiyo unajua kuzaliwa bahati, kufa lazima. Bahati hiyo kwa nini uipate wewe? Kwa nini Mungu akuchague wewe? Ma in dafiq, yangekuwa yanatoka yanauma kama jipu. Unajua jipu ukiliminya linaruka lile pu. Sasa yangekuwa yanauma vile, wengi tusingezaliwa hapa. Nani angependa maumivu yale? Lakini watu wanatafuta raha, vinazaliwa mpaka vitoto vya mtaani. Yale maji Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, alafu tukajalia kambegu kwenye mahala makini. Ukiambiwa na madaktari waliosoma ile maji yanayotoka kuchupa linakuwa libonge hivi, ndani kuna vimbegu vingi, wanakuambia maelfu. Sasa ikitolewa ile, vile vimbegu haviendi vyote, si vyote vinavyoingia, sehemu vinafika kwenye yai, na vikifika kwenye yai vinahangaika, unakuta vinagonga gonga lile yai, kila kimoja kinatafuta kuingia, ni mashindano tena. Kile kinachofanya chubwi kikishaingia yai linaziba, wengine wote wanafia nje. Yule aliyefanya chubwi ndio wewe. Jamani, hata kama ni bahati nasibu, hata kama ni bahati nasibu, wewe una bahati gani? Hiyo wanafunzi wangu hao wanaambia, yani mbio zote zile za kwenda kuwahi kwenye yai, lakini darasani wa mwisho. Wewe unakimbilia nini kihelehele ukawahi? Umewahi wewe ukiwa kimbegu hata hujitambui. Hatua ya pili, nutfa. Naelezea lile swala la Mwenyezi Mungu lione. Nutfa. Ile nutfa ikishaenda kwenye karari makini inageuka kuwa nyama. Thumma khalaqna nutfata alaqa. Inageuka kuwa nyama. Wanasayansi wameangalia ndani ya tumbo linavyokaa lile kama ruba, kama ruba vile anapong'ang'ania sehemu ndio liko hivyo. Mwenyezi Mungu anasema alaqa, pande la nyama limening'inia pale. Wanasayansi wanakubaliana na hivyo, alafu wanajiuliza, hivi wakati wa mtume kulikuwa na microscope? Hivi wakati wa mtume kulikuwa na ultrasound? Mtume kayajuaje yanayoendelea tumboni? Anaambiwa sio ya kwake. Ar-Rahman allama al-Quran, kafundishwa na aliyeumba. Wenye akili wanaamini. Nasema wakati ule mtume asingejua haya ya tumboni.
Nutfa ile inakuwa alaka, inakuwa pande la damu, pande la damu, tone la damu, samahani, alaka ni tone la damu. Ukitaka kujua tone la damu inakuwaje, katafute yai lililolaliwa kama wiki moja au mbili. Kuku kalalia mayai yake wiki moja au mbili, kavunje lile yai. Ukivunja hivi utakuta mtu anakutana na tone la damu hapo, anapiga aya, limeharibika, kumbe kaliharibu yeye. Usi, kwa hiyo nutfa ile ikishakuwa alaka, tone la damu, tone la damu linakuwa mudgha, ndio lile pande la nyama linaloning'inia kama luba, mudgha. Tena Mwenyezi Mungu anasema kuna mudghatin mukhallaqa wa mudghatin ghairi mukhallaqa, linaloumbika na lisiloumbika. Wewe ukawa ile linaloumbika, bado Mungu anakuumba. Thumma khalaqna al-alaqata mudgha fa khalaqna al-mudghata idhaman, kisha lile linageuka linakuwa mfupa, mifupa. Yaani vimefupa vinaanza kutokea, kamkono huku na huku kamkono, vimiguu vinatokeza, uti wa mgongo. Ukiangalia kule ndani kama kamjusi fulani hivi, kama kimjusi. Idhaman fakasauna alidhama lahma, hiyo ni hatua ya sita. Fakasauna alidhama lahma, kisha ile mifupa tunaivisha nyama, ndio mtu unapata tishu hizi, mifupa inavalishwa nyama juu, mtu anaanza kuwa binadamu binadamu sasa. Iliyo vilikuwa vinyamanyama tu vimefunika mifupa, ndio wewe unavyotembea, kifua kikubwa, misuli, unadunda namna hii, six pack ni tishu tu Mungu kaweka juu ya mifupa, tishu tu. Fakasauna alazama lahma, alafu aya inaendelea, thumma ansha'nahu khalqan akhara, alafu tukamuumba tukampa umbile jingine, umbile la binadamu linaanza kutokea sasa. Baada ya zile nyama mtu anakuwa, unatokea huko ndani ya tumbo la mama kwenye viza vitatu, umejipinda namna hii. Yaani ukiangalia picha ya mtoto ndani ya tumbo, kajipinda hivi, miguu na mikono imekusanyana, bichwa kubwa, umeinama hivi, mnasubiri kuja kwenye balaa huko. Hatua ya saba imefika. Ikishafika hiyo hatua ya saba, Mwenyezi Mungu anasema thumma sabila yasara, kisha tunamrahisishia njia. Unatoka kwenye njia nyembamba, njia nyembamba. Yaani wewe mwenyewe ukiambiwa hivi vile lilitokea hapa wala uamini. Njia nyembamba, lakini hiyo thumma sabila yasara ni wewe umerahisishiwa, wewe sio mamako. Mamako alipata tabu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema tunamuhusia binadamu wazazi wake wawili, mama yake kambeba tumboni, wahana na wala wahani. Mama anahangaika, anakamata huku, anashika huku, yeye jamani, yeye mara uchungu naacha. Ukianza anashika kitanda, anashika washuka, yeye daktari, sirudi tena, sirudi mie jamani, sirudi. Lakini akishapona anakinga tena. Huruma tu, huruma tu, subhanallah. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba Mwenyezi Mungu anakujalia unapita. Hiyo ni hatua ya saba. Hatua ya nane, nimewaambia 10, nimeenda haraka haraka. Hii ni darsa, inataka watu tukae tupeane darsa, lakini sasa ndio hivyo, khutba inabidi ishe. Thumma yukhrijukum tifla, kisha anatoa mkiwa vitoto vichanga. Tifla, nani hajawahi kuwa mtoto mchanga hapa? Alizaliwa tu kama Nabii Adamu, huyo mkubwa anaenda zake. Wote tulipitia huku. Ndio maana akasema hii storyline kwa hii Mwenyezi Mungu yukhrijukum kichanga hiki kitifla kilemavu, kina kila ya aina ya ulemavu: bubu, kiziwi, kipofu, kibogoyo, hata meno huna. Alafu sio meno tu, na akili hamna kabisa, mwehu. Mama anaambiwa akilee hiki miaka miwili. Mungu sio mjinga kusema kulea mtoto na kumnyonyesha ni miaka miwili. Huyu anadili na mlemavu, nyonyo ndio inamponyesha huyu mlemavu. Mama ndio anahangaika kulea huyu mlemavu wa kila aina, bubu nini, yani kila kitu, kila aina ya ulemavu. Chukua watoto wawili, mmoja wa mbuzi, mmoja wa binadamu, wamezaliwa siku moja, wapeleke sehemu, zungushia manyasi, makaratasi, alafu washa moto, uone mtoto gani atakimbia. Mtoto gani atakayekimbia? Wa mbuzi. Khalaqna al-insana dhaifa. Wewe utabaki pale unapiga miguu tu, unajikojolea hapo hapo, unajinyea, basi ili mradi. Kwa hiyo dhaifu kabisa, mama anapewa. Alafu sisi Waislamu tunaambiwa, mama zetu, wake zetu wanaambiwa, waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Mna kazi kubwa ya kulea walemavu hao.
Mtu anasema anadhulumiwa, mtoto miezi mitatu tu keshaachishwa nyonyo, mama huyu anapuyanga. Lakini ukimuuliza wewe umemwacha na nani, anakuambia na house girl. Sasa unaona, kumbe mtoto mwenzake ni mwanamke. Kuna mwanamke ambaye ndio ana nyonyo, kamwacha mtoto wake kaenda zake, kamwachia mwanamke ambaye hata nyonyo hana. Kwa nini usiweke house boy? Oh. Mama, wewe ndio utakiwa ubaki pale Waislamu. Sasa watoto wetu walionyonyeshwa haya maziwa ya ng'ombe, miezi mitatu mtu ananyonyeshwa maziwa ya ng'ombe, ukimwita oh, ng'ombe wale hawajadili. Baada ya tifla, Mwenyezi Mungu anasema thumma litablughu ashuddakum, kisha ili mfikie makamu yenu mna nguvu. Hii namba 9 ndio wengi tuko hapa, wote hapa namba 9. Hatua ya 9 ndio tumefika sasa hivi. Ushamaliza hatua 8, hii ni ya 9. Thumma litablughu ashuddakum, uwezo, ulemavu umeshakutoka, ububu umekutoka, sasa hivi unasema, ukibogoa umekutoka, vimeno vikaota, dalili za kuachishwa nyonyo, ona vijino vinatoka, ujue dalili za kuachishwa nyonyo. Sababu mwisho ukishashiba unageuza titi la mama big G. Kwa hiyo ndio tunazungumzia kwamba hivyo ndio unavyokwenda. Je, Mwenyezi Mungu anasema kweli hapa? Kuna mtu anaweza akapinga hii kwamba hadha laysa, hii sio kweli? Huyu ni Mwenyezi Mungu anasema baada ya nini, thumma litakunu shuyukha, kisha ili muwe mashehe. Thumma litakunu shuyukha, shuyukha ni wingi wa shekhe. Mashekhe, mashekhe jamani, maana yake wazee. Ile shekhe kumwita shekhe aliyesoma ni heshima tu, lakini wote mashekhe tutakuwa. Thumma litakunu shuyukha, kisha ili muwe wazee. Wa minkum man yatawaffa min qablu, na miongoni mwenu wapo watakao kufa kabla ya kufikia huo uzee. Walitablughu ajalan musamma, na ili mkae muda wenu mliopangwa. Kila mtu kapangiwa muda wake. Yani akhera ina lodi hapa, akhera ina lodi mwanangu, inakwenda hiyo, siku zako zinaisha tu. Wewe shangilia tu mwaka mpya, nimeuona, nimeuona, ujue siku zinakwenda na kaburi linakaribia. Wala'allakum taqilun, na ili yani hapa mwisho ndio napapenda kwenye aya, wala'allakum taqilun, na ili mpate kutumia akili. Soma hizo, nimejibu lile swali, afara'aitum ma, naona mnachokimwa wewe na mimi hapa, lakini balaa mpaka nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Mimi muamini nini sasa nyinyi Waislamu? Taaluma hizi ndio tunatakiwa tuwape watoto wetu. Ndio ile niliyokuwa nataka kulisema, juhudi zinafanywa, hawa watoto wanatakiwa wafundishwe haya mambo. Nyinyi wazazi, kuna watoto wenu wamekaa nyumbani, wengine wamepata 0, wengine wamepata 4. Waleteni watoto wenu tuwafundishe, hao waliopata 0, hao waliopata 4. Na waambia Waislamu, kwa sababu vijana wanafunzi wangu wa Kiislamu waliofanya mambo makubwa wameanzisha vitu hivi, wameniita mwalimu, njoo Bagamoyo, kuna kituo chenu Waislamu, kituo ambacho kasaidia sana Mufti Abubakar bin Zubair kutengeneza. Wanasoma mashehe online, wa mashehe watapata degree pale, lakini na hao watoto wanaozagaa, hebu nendeni pale Ilala Islamic kwenye ofisi za IDF mkatafute habari, mtuletee watoto wenu hawa, tuwape hivi hivi. Nakufa mimi hivi hivyo navyo, mimi nakufa, nataka tuwape hawa watoto. Hatuwezi kuwapa watu wazima. Formula inasema you can't give an old dog a new name. Mbwa mzee huwezi ukampa jina jipya, hata alielewa. Utafika wakati hatuwezi kufundishana tukiwa wazee. Hawa watoto tuleteeni. Sina maneno mengi zaidi, inshallah nikipata nafasi nitakuja kujibu maswali matatu yayo ya mmea, ya maji na ya moto. Tusiache kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiyo ni amri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi masahaba wote, hasa makhalifa wale wanne ambao wamepeleka mbele Uislamu, maimamu wote ambao wamepeleka mbele Uislamu, mashekhe wote waliotangulia mbele za haki, na mashekhe wote waliokuwa hai, na maustadhi ambao bado wanaendelea kutulelea vijana wetu katika akhlaki za Kiislamu. Tusisahau kujiombea na sisi kama Mwenyezi Mungu anaposema, id'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.